Wakati huu unakuwa nami Mwanasharukani, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, kesho tunaenda kumaliza mzunguko wa Ligi Kuu Tanzania Bara ama msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mbele yangu hapa nipo na Shabani Mpira Pesa, shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama shabiki wa Simba, kuna mengi tunataka kwenda kuyafahamu kuhusiana na klabu yake, hususan katika mchezo wa kesho, hatma ya Simba nafasi ya pili ama nafasi ya tatu. Yeye kama shabiki wa Simba anaiona iko vipi? Blaza Shabani, habari yako?
Habari yangu mzuri, mzima buheri wa afya, niko vizuri na nina furaha kwa 100%.
Mzima wewe? Ndio. Ndio. Kesho tunaenda kutamatisha msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Bingwa tayari ameshafahamika Young Africans, na siku ya jana kulikuwepo na paredi. Uliliona?
Halinihusu hapo, waga sishabiki vitu ambavyo vya ovyo ovyo.
Mm.
Ujue kuna vitu fulani ambavyo wale Yanga wanafanya vitu vya ovyo ovyo, mimi nasema ovyo ovyo, sawa eh?
Mm. Mm.
Sikatai kushangilia mtu ubingwa, lakini kuna vitu fulani wanafanya vya kienyeji sana.
Mm. Mm.
Kuna watu wana mafanikio makubwa katika nchi hii.
Mm.
Unapotaja mafanikio ya mpira wa Afrika Mashariki na Kati, lazima umtaje Simba.
Mm. Mm.
Huwezi kumtaja Yanga wala huwezi kumtaja Azam. Lazima umtaje mnyama mkali Simba.
Ndio.
Sisi na ndo tumeweka rekodi ya mafanikio katika nchi hii.
Mm.
Hatujawahi kufanya ile paredi la ovyo ovyo.
Mm.
Tunajua heshima yetu iko CAF. Na washabiki wetu wanajua wote wa Simba kwamba heshima na ukubwa wa klabu ya Simba uko hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi wakubwa hatuwezi kufanya mambo yao yale.
Mm.
Mara amechukua helikopta watu uwanjani, uwanja Taifa shilingi 1000, watu wenyewe 10 tu wameingia.
Mm.
Haya, wametoka hapo wameenda wamezurura zurura, wamewapa hela wauni waonekane wengi, wamefika klabu ya Simba wamekuta watu na bendera na watu kama yani kama kijatokea kitu, yani watu walikuwa wanakula rumba tu.
Ah.
Yani kama kafashoga wenyewe wanasema.
Ah.
Yani kama hamna kitu kilichotokea.
Ulitazama pale Msimbazi nyomi la watu.
Nimeona kwenye simu kwa sababu nilikuwa Arusha na namwangalia mnyama mechi yetu dhidi ya KC ya KMC.
Mm.
Simba mimi siwezi kukaa hapa wakati Simba anacheza.
Mm.
Timu yangu Simba. Kwa hiyo nimeenda Arusha, wamefanya mambo yao ovyo ovyo, nimeona tu kwenye simu kwa sababu wametupia tupia, lakini bado hawajaweka rekodi zetu zaidi ya.
Mm. Mm.
Tulifanya rekodi moja Afrika kubwa ya kumtoa bingwa wa klabu bingwa Afrika Zamalek.
Mm. Mm.
Na ndo tulifanya paredi. Na hayo ndo tunafanya paredi. Sio paredi ya kubeba ligi Tanzania bara ambalo tushabeba sisi na mara ngapi. Vikombe kibao ofisini kwa Simba, nenda utaenda kuvikuta. Vya ligi ya Tanzania bara tumebeba.
Mm.
Msimu kabla wao hawajachukua mara tatu.
Mm.
Alochukua mara 4 nani? Si Simba ya misimu ya miaka 4.
Mm.
Sasa cha ajabu kitu gani? Kwa hiyo sisi hatushangai, lakini tunachotaka sasa hivi target yetu na mpaka leo plani yetu tunasema hivi, tunawaambia lamba lamba nafasi ya pili ya kwetu.
Unawaambia Azam FC.
Tunawaambia lamba lamba ya ukwaju nafasi ya pili ya kwetu na tunayausha ukwaju. Neno langu hili nalirudia tena. Kesho 12 kasoro Azam shirikisho Simba Club bingwa.
Kitu gani kinakupa jeuri ya kutamba kwamba unaenda kupata matokeo siku ya kesho na Azam huenda akapoteza ili mradi Simba aweze kupata nafasi ya pili na kwenda kushiriki katika michuano ya kimataifa?
Toka vita hii imeanza ya kugombea nafasi ile hatujapoteza game. Toka vita hii imeanza hatujapoteza game. Na kwenye vita hii ya kugombea nafasi ile, huyo Azam mnamsema nini, tumemchukua goli 3.
Mm.
Kwa hiyo tunajua wapi sehemu ya kwenda kumtekenya ili ukwaju uyayuke ili sisi tukapate nafasi ya pili. Ndio maana mimi sina hofu.
Mm.
Kuna watu naona kama vile wana pressure pressure.
Mm. Mm.
Kesho 12 kasoro dakika 10 Simba Club bingwa Azam shirikisho.
Simba klabu bingwa.
Azam shirikisho. Alafu tutaenda kukutana club bingwa. Na ndio watakapojua si makali yetu yako wapi. Sababu kuna watu wanapenda kuzungumza.
Mm.
Kuna kitu watu walikuwa wanasema tulicheza na National. National kaida akija hapa anafungwa. Safari hii tunaona katuotea kutokana kuna baadhi ya vitu havikuwa sawa. Lakini National akija hapa anakufa, akienda kwao sisi tunamfunga. Walisema National team iko unga. Bingwa Afrika sasa hivi nani?
National.
Ndio ujue kwamba Tanzania wengi hawajui mpira. Ndio maana anawaambia sasa. Mimi kwa sababu sisi Simba ni watu wa mpira. Kesho Azam shirikisho, Simba club bingwa. Simba si tuko unga, kesho tuna kwa nafasi ya club bingwa, Azam shirikisho.
Mm.
Kama wachambuzi mauchwala na hao watu wengine wasiojua mpira walivyosema National unga, sasa hivi yeye ndio bingwa wa Afrika. Na Simba kesho anakuwa nafasi ya pili, anawakilisha nchi katika club bingwa.
Leo zimetoka takwimu bwana. Simba mko nafasi ya 7, watani zenu Young Africans wameshika nafasi ya 13 kwa ubora barani Afrika. Wanakuja wangu wangu hivi sasa.
Nafasi yao bado kabisa, hata 10 bora bado hawajafika. Kwa hiyo wadogo. Unajua mimi kwani watu hawaoni? Unamzungumzia mtu nafasi ya 13 hata Kwenye kumi bora hayupo. Usiniulize maswali ya watu kama hao bwana. Hao wadogo hao kama kina Lipuli hivi.
Mm.
Sasa Lipuli nafasi ya ngapi? Si ndio maana hataji kwenye kumi bora. Ukimwona mtu uko kwenye zile kumi bora, huyo mtu mwanaume katika Afrika hii.
Mm.
Sasa mtu uko nafasi ya 13 unatajia nini? Uliza swali lingine. So swali la mtu ambaye yuko nafasi ya 13 kama Lipuli, sijui Singida United EF huko. Au usitajie habari za, sikiliza nikwambie kitu.
Tunamzungumzia bingwa hapa.
Usinisikilize bwana. Ubingwa wa Tanzania ushabebwa mpaka na Mtibwa. Tena mara tatu mfululizo, tena akachukua ndani ya mgongo wa Yanga. Mtibwa sasa hivi kashuka daraja.
Mm.
Sasa ubingwa huo sio. Ubingwa ule tunacheza sababu na ndo kanuni. Lazima ucheze uwe bingwa au uwe nafasi ya pili ushiriki klabu bingwa. Ingewezekana ligi ya Tanzania bara sisi tusingecheza. Sisi hiyo sio kazi yetu.
Mm.
Ligi ya mipango mipango. Si unaona wanapoenda kimipango.
Mm.
Kwa hiyo ligi ya mipango haitushtui. Acha wabebe. Wao wafurahie.
Mm.
Heshima yetu si inajulikana kafu, sio hapa. Heshima yao iko Tanzania, Mbagala, Mbande, Chamazi, sijui huko Gongo la Mboto. Heshima yetu iko Nigeria, iko Misri, iko Ivory Coast, iko South Africa, iko Morocco, katika nchi za mpira ndo anamjua Simba nani. Lakini heshima ya Yanga iko hapa hapa tu, Vingunguti, Gongo la Mboto.
Mm.
Kwa hiyo si usiniulize habari za Yanga. Yanga wadogo sana. Au tuzungumze mengine.
Yanga wamekuwa tishio sasa hivi barani Afrika.
Wadogo, tishio hilo kamtisha nani? Yuko nafasi ya 13.
Mamelodi wanawaogopa Yanga.
Mamelodi Sundowns kafungwa na mtu ambaye yuko nafasi ya 27 katika ubora wa Afrika. Kwa hiyo kufungwa Mamelodi au Yanga na Yanga hajamfunga Sundowns. Yanga kaenda sare na Mamelodi Sundowns, Yanga katolewa na Mamelodi Sundowns.
Mm.
Kwa hiyo usiniambie kwamba na huyo Mamelodi mwenyewe mdogo vile vile.
Mm. Rais wa CAF Motsepe alisema lile ni goli kwa upande wake.
Kasema kuwafariji, lakini mwamuzi sio Motsepe, mwamuzi ni refari wa katikati. Kwa hiyo Motsepe yeye kasema kwa utashi wake. Motsepe sio refari, Motsepe ni rais wa chama cha soka Afrika. Kwa hiyo refari wa mchezo ambaye kasomea ile kazi kasema lile sio goli na tunaheshimu lile sio goli, maisha mengine yanaendelea.
Mm.
Yanga washawahi kufunga goli mpira hata hujaingia kwenye nyavu, lakini marefa wa Mbagala Chamazi kaita kati.
Mm.
Kwa hiyo kule sio Mbagala Chamazi, kule kafu shirikisho ndio tulipokuwa sisi wakubwa. Kwa hiyo ukubwa wa hapa acha watambe. Ukubwa wa kwenye mashindano makubwa, kwenye timu bora Afrika, sisi ndio tunatamba mnyama. Wache wachukue kombe lao, si wala halitusumbui.
Mm.
Ndio maana nakwambia hivi, heshima yetu sisi iko kafu, tunapambania zaidi tucheze nafasi ya pili.
Ndio.
Na iwapo tutafeli nafasi ya pili, naweka alibaki nyingine, tunabeba shirikisho.
Ah. Shabani, umesemaje?
Serious kabisa nakwambia kweli. Iwapo kama Mungu hatotusimamia katika hili, kwa hata kama sina wasiwasi na nafasi ya pili, tukishika nafasi ya tatu basi tunabeba kombe la shirikisho. Hamna mtu akutusumbua shirikisho. Nimeona Maberikane, si Mazamaleki wale wote kwetu wale wepesi sana, tunabeba lile kombe. Bingwa si Zamaleki ya shirikisho, basi sisi tunachukua.
Mm. Shabani, mbona kama umeanza kuyumba hivi?
Hapana, yani naweka ujue kila kitu kinapangwa.
Mm.
Sisi target yetu tucheze klabu bingwa ili na ndo katika ukubwa wetu.
Mm. Mm.
Sawa eh? Na tunaogombea naye mtu mmoja mdogo sana, Azam.
Mm.
Sawa eh? Azam kesho kuna mtu anacheza naye, watajua wenyewe watakapomalizana.
Geita.
Sisi tunacheza na JKT Tanzania, timu ya jeshi la nchi ya Tanzania.
Mm. Mm.
Kesho tunawanyoosha, na sio kwa magoli, tunaonesha na starehe ya mpira.
Mm.
Tunampiga JKT. Kesho Simba anaenda klabu bingwa. Kama ikifeli, tukicheza shirikisho kombe tunabeba Simba.
Mm. Mm. Shirikisho kombe mnabeba.
Tunachukua, sababu katika shirikisho hamna mtu akutusumbua.
Misimu minne plani zenu zilikuwa ni kutinga katika hatua ya nusu fainali, lakini jitihada zimeshindwa.
Klabu bingwa katika kombe kubwa la Afrika nzima ambayo Simba kwa tathmini za CAF tuko nafasi ya 7.
Mm.
Kwa hiyo katika kumi bora ukichambua kwamba zile timu ambazo kumi bora hazipo, basi mashindano ya CAF hazishiriki.
Mm.
Au Lipuli Yanga sijui na wenyewe hawashiriki. Au Singida United na ndugu zao sijui Fountain Gate nani hawashiriki.
Mm.
Tunashiriki sisi.
Mm.
Na katika ukanda huu Soma alokwa katika kumi bora pale katika timu bora za Afrika nani? Katika ukanda wa CECAFA Afrika Mashariki na Kati.
Simba.
Simba peke yake. Kwa hiyo sisi hatubebi Tanzania, sisi tunabeba ukanda mzima wa CECAFA.
Mm.
Kwa hiyo heshima yetu lazima itawale.
Mm.
Huwezi kumfananishia mtu ambaye anabeba ukanda huu, anamuongoza Mashujaa, anamuongoza Yefu, anamuongoza Coast.
Mm.
Sisi tunaongoza watu wa mpira, wengine wako chini yetu, sisi tuko juu yao.
Mm. Msimu uliopita Yanga shirikisho aliishia katika hatua ya fainali. Nyinyi leo mnaleta kombe nyumbani.
Tunachukua kombe kwa sababu tumeona shirikisho ni jepesi sana. Yaani ni kombe ambalo jepesi, ndio maana unakuta tunapambana tucheze klabu bingwa, kombe lenye hadhi yetu.
Mm.
Lakini ikishindikana, Simba akikosa nyama hata majani atakula. Kwa hiyo tutakapokosa kule tutaenda kutafuna majani. Lakini majani yale